Are preparing a solution. Kuna task force imeundwa na hiyo task force imemaliza report. It should be out in the next few weeks or days. Wakishamaliza kuweka full stop na kona na koma na nini, hiyo report inakuja ili irekebishe yale makosa ambayo ilipeleka watu kotini kusema funding model si nzuri, inaleta ubaguzi fulani. Na hiyo ilikuwa inahitaji pia wakirekebisha, tuwe na sheria ambayo itaenda kwa bunge warekebishe, ndio vile vipengele vibaya viondolewe. The Honorable Malulu Injendi, together with the Education Committee, were aware of this, were seized with this problem, and they were going to help us. Because our children must be educated. Na kwa sababu Malulu alipenda elimu sana, mimi nataka nitoe siri kidogo hapa. Katika Kenya nzima, in the entire Kenya, wale ambao wamefanya registration ya kuingia university, number 1 ni Kisii with 9,800. Number 2 ni Nairobi with 8,700. No, Nairobi number 3. Homa Bay number 2 with also about 9,500. Number 4 enrollment kwa Kenya nzima to go to university is Kakamega County with 6,800. Na isitoshe, kwa sababu yeye alipenda elimu, all the constituencies in Kakamega, one constituency to have the highest number of students enrolling to go to university is Malava with 820 students. This gentleman who is lying here today. Nasema hivyo kwa sababu there is unfinished business. Hatujamaliza. There is unfinished business. Hata kwa elimu, mnakumbuka tukiwa kwa siasa, watu walikuwa wakipiga kelele CBC, CBC, ngoa CBC, toa CBC, fanya hivi CBC. Lakini hatimaye polepole kupitia kwa kamati ya bunge na nini, CBC ikatulia. Vile vile hii funding model ambayo inaleta shida, I am telling you it is going to be solved because we cannot run away from the problems. That is one unfinished business. And to finish it is in honor of Malulu and for the welfare of all the children of Kenya. Nataka niingie kwa ya pili. There is unfinished business. Our people katika mambo ya hospitali, SHA is still not yet perfect. The social health arrangement is not perfect. Haijakuwa sambamba kabisa. Bado kuna matatizo. Mimi kama mmoja ambaye yuko kwa serikali, sitaki kuficha niseme everything is all right. I would be lying. Na watu wa Malava walinifunza hapa kwa soko, hata kama ni mbaya tuambie tu, lakini usitudanganye. Kwa hivyo kuna shida, matatizo hapa na pale kwa health sector, lakini kutatua sio kutoroka na kusimama kwa jukwaa na kutoa sarakasi. Hapana. Let us find solutions. Saa hizi kule Marekani yule Trump amechukua kazi, sasa amefuta mambo ya usaidizi kwa sekta ya afya katika ulimwengu, mambo ya aid tusahau.
Sasa ni sisi wenyewe tujitegemee, sisi wenyewe kama Wakenya tuchunge wagonjwa wetu. Ikiwa wale wameziba mashimo, wamefunga tap, wamefunga mfereji, nyinyi mnataka tutoe wapi pesa? Si ni kwetu sisi wenyewe? Tujipange. Kwa hivyo juhudi letu lingine, unfinished business, ni kuhakikisha we continue to streamline the universal healthcare program mpaka inyooke ili kila mtu apate matibabu. There is unfinished business. Zile barabara tulizindua hapa bado hazijakwisha zote, na katika sehemu zingine mimi nikiwa kwa serikali tumetembea, tunaenda China wapi kutafuta pesa, because we know there is unfinished business. Hata kwa kilimo there is unfinished business. Lakini mimi nataka niwaambie, even though I may not sit in parliament, nataka niambie watu wa Malava, your agenda shall be my agenda. Tutashirikiana na wenzetu kwa serikali, kwa bunge, tuhakikishe zile miradi ambazo ziko hatutaziwacha. We must move on. Mheshimiwa Malulu, sio tu kwa projects, hata kwa watu. Mumetaja Bwana Indimuli hapa, Simon kwa SCAC, mambo ya parastatal zote kwa Kenya. Yule alikuwa akiniambia tafadhali, wamedhulumu huyu kijana kwa muda mrefu, ni Malulu Injendi. Sasa Indimuli ndio mkubwa wa SCAC. Serikali hii, pana serikali nyingine, serikali hii. So I want to plead with you, the people of Western, let us not become a laughing stock of the nation. Let us not become the black sheep, the political black sheep of this country. Sasa kuna watu wengi wameerevuka hapa, na hawa ndio speaker, lawyer yuko hapa na hawa bunge. Sasa mimi nataka niwaulize ndugu ndagu na dada, hawa kulikuwa na motion ya impeachment, wakapiga kura, mtu akakuwa impeached. Sasa ndebahe vandu bishire sebabe hano mundu nabe impeached gaborandi au gaborandi